Tukiwa mbioni ku countdown ile miezi ya mwisho kabisa ya mwaka 2024, si ndivyo? Hii hapa Novemba, lakini design kama wasanii wamechachuka sana kwa sababu ndo kipindi ambacho wasanii wengi hasa wa Bongo Flava wanaachia zile ngoma ambazo zinaenda kufunga mwaka na kufungua mwaka. Hebu tuitazamie ngoma ya Maua Sama inaitwa Itakuwaje ambayo amemshirikisha Alikiba. Ngoma hii imefanywa na mtayarishaji wa Bongo Flava GENIUSJINI X66 ambaye tumemfahamu kwa kazi zake nyingi sana. Miongoni mwa kazi ambazo tumezifahamu zaidi ni pamoja na kazi alizofanya na Jay Melody, si ndivyo? Sasa msanii na mtayarishaji wa Bongo Flava GENIUSJINI X66 amefunguka kuhusu mchango wake kwenye utayarishaji wa wimbo wa Maua Sama Itakuwaje ambao unapatikana kwenye Summer EP ya Maua Sama. Sasa GENIUSJINI X66 alieleza mchakato mzima wa utayarishaji wa wimbo huo na kumtolea pongezi msanii Alikiba kwa jinsi anavyothamini utu na kuheshimu nafasi za wengine. Alikiba ni msanii mkubwa Afrika. Unapomwangalia kwenye picha anaonekana tofauti kabisa na alivyo kwenye maisha ya kawaida. Anakuchukulia kama mdogo wako au familia au mtu anayekaa naye kila siku hata kama ni mara ya kwanza kuonana naye, alisema GENIUSJINI X66 kwa uchangamfu. Kwa maana hiyo, Alikiba anaonesha mfano mzuri wa upendo na ukaribu, kitu ambacho kilirahisisha kazi yao pamoja, sio tu katika wimbo huo wa Maua Sama bali pia kwenye kazi nyingine ambazo bado hazijatoka. Sasa hii si mara ya kwanza kwa GENIUSJINI X66 kufanya kazi na Alikiba. Mara ya kwanza walishirikiana kwenye Hatari, wimbo ambao Alikiba alishirikiana na Jay Melody kwenye Starter EP. Mtayarishaji huyo alidokeza kuwa tayari amerekodi nyimbo nyingi na Alikiba ambazo bado hazijatoka. Sasa mapokezi ya Summer EP ya Maua Sama yanazidi kuongezeka na wimbo wa Itakuwaje umeonekana kupata umaarufu mkubwa kutokana na ushirikiano mzuri wa Maua Sama, GENIUSJINI X66 na kwa namna Alikiba alivyoelekeza utulivu na hisia zake kwenye wimbo huo. Mashabiki wengi wanasubiri kwa hamu kusikia kazi nyingine zitakazotoka, hasa kwa vile Alikiba na GENIUSJINI X66 wamejipanga kwa wingi. Sasa kwa sasa mtayarishaji huyo amedai kuendelea kuwapa mashabiki mziki mzuri na ushirikiano wa kiwango cha juu na wasanii wakubwa kama kina Alikiba, akiongeza kuwa mipango yao ina nia ya kupeleka muziki wa Bongo Flava kwenye viwango vya kisasa. Haya yalikuwa yake GENIUSJINI X66, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku tumepromisiwa kwamba kazi nzuri zitaendelea kuja. Kwa hiyo kwa kuwa ni mwisho wa mwaka na wasanii ndio muda wao huwa kufunga mwaka na kutafuta ngoma ambazo tutaanza nazo mwaka mwingine, si ndivyo? Design kama tukae mkao wa kula, kwa sababu ndo kipindi pekee ambacho tutapata hits hapa. Na vizuri au vibaya ni kila msanii anakuwa na shauku ya kuachia ngoma, kwa hiyo competition inakuwa kubwa pia, lakini mwisho wa siku sokoni tunakuwa tunapata vitu vizuri vyenye ubora wake, si ndivyo? Endelea kuchila na sisi CFM 103.3 kwa ajili ya stori zote ndani na nje ya nchi.